Ukishikamana na ibada watakutweza hapa ulimwenguni kwenye maisha mafupi, lakini utakwenda inuliwa daraja na heshima katika maisha ya akhera ambayo hayana ukomo. Sasa utaangalia wewe heshima ya dunia yenye ukomo kila utakavyoishi, lakini kuna siku utaambiwa ndio mwisho wako, upate heshima ya dunia ambayo baada ya hapo ina mwisho, au udhalilike duniani lakini upate heshima akhera ambayo haina ukomo. Siku zote una heshima na daraja kubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ni uchaguzi wa kila mwanadamu mwenye akili kuchagua akhera. Walal akhiratu khairu laka min alula, akhera haiwezi kulinganishwa na dunia hata siku moja, kile itakavyokuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Nabiyyina Muhammadin sadiqil amin wa ala alihi tayyibin at-tahirin wa ala ashabihi ghurril mayamin. Amma ba'd. Allahumma ja'alna min jundika fa inna jundaka humul ghalibun waj'alna min hizbika fa inna hizbaka humul muflihun waj'alna min awliyaika fa inna awliyaaka la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Suratul Waaqi'ah makiyatun wa ayatuha 96. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mbele yetu ni Suratul Waaqi'ah ambayo imeteremshwa Maka. Sura hii na aya zake ni 96. Lakini sura hii ni sura ya 56 fi tartibi mushafi sharif, katika mpangilio wa msahafu ni sura ya 56. Kama ilivyo kawaida ya sura ambazo zimeteremshwa Maka, maudhui zake, ujumbe wake iliyobeba hazitofautiani sana sura zilizoteremka Maka, kama ambavyo sura zilizoteremka Madina katika ujumbe wake nao vile vile hazitofautiani. Sura hii kwa ujumla imezungumzia ahwali yaumil qiyama, hali za watu siku ya Kiyama, ambapo watu watakuwa wametokewa na kiyama, vitisho vyake, na kupelekea watu kugawanyika katika mapote na makundi matatu: ashabu yamin, ashabu shimal, as-sabiqun, watu wa kuumeni, watu wa kushotoni, na wale walioshindana mwanzo huko katika kukimbilia kheri. Vile vile sura hii imezungumzia sehemu ya kila mapote hayo matatu na yale ambayo Allah ameandaa kwa wao katika malipo ya uadilifu siku hiyo, kama ambavyo sura hii imesimamisha hoja juu ya upatikanaji na uwepo wa Allah tabaraka wa taala na umoja wake, wa kamali qudratihi fi badii khalqihi wa sun'ihi, na namna ya ukamilifu wa kudura zake katika uumbaji wake na utengenezaji wake wa viumbe. Ameelezea humu fi khalqi linsani, kumuumba mwanadamu, ikhraji nabat, namna anavyootesha mimea, wa inzali alma, anavyoteremsha mvua, na mambo mengi ambayo yote hayo yanaonyesha ukubwa wake na uwezo wake katika kusimamia huu ulimwengu. Wa khatamati sura bidhikri tawaifi thalath wa hum ahlu saada wa ahlu shaqawa Wasabiquna ila alkhairati min ahli an-na'im. Lakini mwisho sura hii imezungumzia makundi hayo matatu katika watu ambao watakuwa na furaha, wengine watakuwa na huzuni, na wale ambao ni wenye kushindana katika kukimbilia kheri katika watu ambao wataneemeshwa na Allah tabaraka wa taala. Wabayanat aqibata kulli minhum, na sura hii imebainisha kila ukomo na mwisho wa kila pote katika hayo mapote matatu. Fakana dhalika katafdhili lima warada fi awwali sura min ijmali, na miongoni mwa hayo kama ilivyokuja tafdhili ya haya makundi matatu mwanzo wa sura kama ambavyo tutaona. Fadla na ubora wa sura hii kama ilivyopokelewa kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, imepokewa kutoka kwa Abdullah bin Mas'ud kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, man qaraa surata alwaqi'a, mwenye kuisoma surati Waqi'a, fi kulli laila, kila usiku, lam tusibuhu faqa abada, hatopatwa na ufakiri milele. Akhrajahu al-Hafidh Abu Ya'la wa Ibn Asakir. Hizi ni katika baadhi ya fadla zilizosomwa na kuelezwa katika kuhusu sura hii, Suratul Waqi'a. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba khafidhatur rafi'a idha rujjatil ardu rajja wa bussatil jibalu bassa. Allah ameizungumzia sura hii kwa moja ya majina ya yaumul qiyama. Alwaqi'a ismu min asma'i yaumil qiyama, moja katika majina ya kiyama. Kiyama kinaitwa saa, kinaitwa azifa, azifatil azifa, alqari'a, alhaqa, alwaqi'a, alqiyama. Yote haya waradat fil Qur'an, majina yote haya kiyama yamekuja katika Qur'an. Kwa hiyo alwaqi'a ni moja katika majina ya siku za kiyama. Idha waqa'atil waqi'a, pindi kitakapotuka kiyama, pindi kitakapotuka kiyama, ay idha qamatil qiyama allati la budda min wuqu'iha, pindi kitakaposimama kiyama ambacho hakina budi kusimama kwake, kitasimama tu. Wa hadathat ad-dahiyatu tama allati yankhali'u laha qalbu al-insani, na kutatokea majanga mazito pale ambapo itakuwa moyo wa mwanadamu umepagawa kabisa kwa kushuhudia tukio hili la kutokea kiyama. Hakuna mwanadamu ambaye atakuwa na moyo uliotulizana siku hiyo, kwa sababu jambo zito. Kana min al-ahwali ma la yasifu al-khiyal, kutatokea majanga na hofu ambazo hata fikra ya mwanadamu kwa sasa hivi hawezi kuifikiria itakavyokuwa, ni zaidi ya kila atakavyofikiria mwanadamu. Ni siku nzito ambayo Allah tabaraka wa taala ataileta kwa walimwengu kama ishara ya kuishilia maisha ya dunia na kuanza kwa maisha ya akhera. Qala Ibn Abbas, alwaqi'a ismu min asma'i alqiyama. Ibn Abbas kama tulivyosema anasema alwaqi'a ni jina miongoni mwa majina ya kiyama, kasakha walazifa wattamma walhaqa walqari'a Na mingineyo kama hayo ambayo Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zimeyatamka. Laisa liwaqa'atiha kadhiba, laisa liwaqa'atiha kadhiba, haitokuwepo nafsi yenye kukadhibisha kutokana na kutuka kwake kiyama, wala kwa kutuka kwake hakuna chenye kukadhibisha, ambayo kadhiba katika irabu ndio khabaru laisa muakhar. Tumeelewana eh? Kwa sababu wanasema watu wa lugha laisa min akhwati kana yarfa'u lisma wa yansibu al-khabar, yarfa'u lisma wa yansibu al-khabar. Kadhiba ndio ismu laisa, maana yake ilikuwa, ingelikuwa si Qur'an ingekuwa laisa au laisat kadhibatun liwaqa'atiha, hakuna kitakachokadhibisha katika kutuka kwake na kusimama kwake kiyama. Kama nafsi za makafiri zilikadhibisha kwamba kiyama hakipo, ilikuwa ni duniani kabla ya kusimama kiyama. Lakini kitakaposimama kiyama hakuna chochote kitakachokadhibisha, kwa sababu zile ahwali na vitisho vya kiyama kila mmoja ashuhudia. Hata yule kafiri aliyokuwa akisema kwamba hizo ni ngano za kale, kiyama, basi leteni wazazi wetu waliokufa mwanzo ili tujue kwamba kiyama kipo, mbona tokea wapi amesahaulika. Wale wanaosema hivyo pia kwa kushuhudia lile tukio ambapo Allah tabaraka wa taala anasema idha as-samaa'u inshaqqat wa adnat li rabbiha wa huqqat wa idha al-ardu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat. Maneno haya yote ni kuonyesha hali ya mabadiliko ya ulimwengu siku hiyo. Mbingu zitakuwa zimepasuka pasuka, ardhi ime nini, milima imesagwa sagwa, bahari za wakamoto. Kila jambo ambalo mwanadamu alilizoea kwenye utulivu analikuta sio jambo lile alilolizoea. Sasa watauliza wanadamu baada ya kuiona ardhi sio hile, kama anavyosema Allah, waqala al-insanu ma laha, leo hii ardhi ina nini? Ardhi tulioizoea siku zote sio tunaoishuhudia hapa. Kwa hiyo baada ya hapo watu wote watajua kwamba sasa Allah tabaraka wa taala vile viaga vyake vimefika, vile viaga vyake Allah, kwamba itafika siku itakuwa ni siku ya Kiyama na mwanadamu atalipwa na kuhesabiwa. Kila mwanadamu atashuhudia hilo. Kwa hiyo siku hiyo Allah anasema laisa liwaqa'atiha kadhiba, hakutokuwepo na nafsi yoyote yenye kukadhibisha kutokana na kusimama kwake kiyama siku hiyo. Hakunepo nafsi yoyote ambayo itakadhibisha kwamba haya ni mabadiliko ya ulimwengu tu, hakuna chochote, yataondoka. Kila mmoja atakiri kwamba hii sasa ni kiyama. Khafidhatun rafi'a, khafidhatun rafi'a. Khafidhatun ni khabar mubtada mahdhuf taqdiruhu hiya khafidhatun rafi'a. Hicho kiyama kusimama kwake kuna baadhi ya watu kitawainamisha na kuwatweza, kuwafedhehesha. Rafi'a, na kuna wengine katika watu kiyama kitawainua daraja kufika kwake. Maana yake makafiri hata wakiwa walikuwa ni matajiri kupitiliza, walikuwa na mali ulimwenguni kupitiliza, lakini siku ya kiyama watakuwa ni adhilla, madhalili, watakuwa ni madhalili kupitiliza. Hata awe mtu alikuwa akimiliki mali kiasi gani, lakini kwa sababu kiyama kimemkuta akiwa bado yuko kwenye ukafiri, maadamu kiyama kimemkuta bado yuko kwenye ushirikina, maadamu kiyama kimemkuta
Bado yuko kwenye lindi la maasiya, basi kiyama kwake yeye itakuwa ni khafidha, kitamdidimiza na kumfedhesha. Tumeelewana eh? Ay hiya khafidhatun liaqwamin, kitawadhalilisha na kuwashusha chini kidaraja baadhi ya watu, rafia, na kitawainua daraja baadhi ya watu wengine ambao ni waumini. Waumini siku hiyo ya kiyama watakuwa na heshima kubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala, lakini hata mbele kwa wanadamu wenzao, kwa sababu watu watajuana. Watu watajuana kama Allah tabaraka wa taala anavyosema kwamba waliomwamini Allah tabaraka wa taala watakuwa na nuru. Yauma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ahu nuruhum yas'a baina aydihim wa biaymanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana. Siku ya Kiyama ambayo ni siku Allah hatomfedhehesha mtume wake sallallahu alaihi wasallam na wala hatowafedhehesha walioamini naye mtume sallallahu alaihi wasallam siku hiyo hawatofedheheka. Nuruhum yas'a baina aydihim, watakuwa na nuru imewaenea mbele kule wanakokwenda na pembezoni, nuru zimewaenea. Hao ni waumini ambao kiyama itakuwa nini kwa wao? Rafia, ay tarfa lahum darajatihim, itawainua heshima zao na daraja zao. Hata kama mtu alikuwa ni fukara wa kupitiliza duniani, lakini kwa kuwa alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa ni mtu mwema, siku hiyo ya kiyama atakuwa ni marfuu. Kiyama kimemwinua, kimempa heshima mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo usingojee mpaka kikasimama kiyama, jitengenezee mazingira uwe katika hao ambao kiyama kitawainua heshima zao. Khafidhatun, hicho kiyama kitawafedhehesha na kuwabwaga chini baadhi ya watu, rafia, na kitawainua heshima zao baadhi ya watu na daraja zao. Takhfadhu a'daa Allahi fi nnari, kitawadidimiza maadui wa Allah kwenye moto. Watarfau awliya Allahi fil janna, na kitawainua wale mawalii wa Allah tabaraka wa taala katika pepo. Qala al-Hasan al-Basri, takhfadhu aqwaman ila al-jahim, kitawadidimiza watu katika moto. Wa in kanu fi dunya a'izza, japo kuwa watu wao duniani walikuwa ni watukufu wakiheshimika. Watarfau akharina ila a'la iliyin, na kitawainua watu wengine kiyama kuwapeleka katika pepo za juu. Wa in kanu fi dunya wudhaa, japo kuwa duniani walikuwa wakidhalilishwa na kuteswa, wakionekana si lolote si chochote, hawa madarueshi hawa hivi na hivi. Maana ukishikana na ibada na dini tu basi utakuwa majina yote, yule jamaa darueshi yule hivi na hivi. Lakini sio majina ya kusifiwa, ni majina ya watu kukutweza, ni majina ya watu kukutweza. Lakini ukishikamana na ibada watakutweza hapa ulimwenguni kwenye maisha mafupi, lakini utakwenda inuliwa daraja na heshima katika maisha ya akhera ambayo hayana ukomo. Sasa utaangalia wewe heshima ya dunia yenye ukomo kila utakavyoishi, lakini kuna siku utaambiwa ndio mwisho wako. Upate heshima ya dunia ambayo baada ya hapo ina mwisho, au udhalilike duniani lakini upate heshima akhera ambayo haina ukomo. Siku zote una heshima na daraja kubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ni uchaguzi wa kila mwanadamu mwenye akili kuchagua akhera. Walal akhiratu khairu laka min alula, akhera haiwezi kulinganishwa na dunia hata siku moja, kile itakavyokuwa. Khafidhatu rafi'a idha rujjatil ardu rajja, imekuja kwa taukidi, imekuja kwa taukidi. Wa idha rujjatil ardu rajja, pindi ardhi itakapotingishika mno, imekuja kwa taukidi, kwa sababu taukidi yake ni hiyo neno rajja ambayo ni maf'ulu mutlaq.
Taukidi yake ni hiyo neno rajjan ambayo ni mafuulu mutlaq libayani litaukidi aljumla au litaukidi alamil, kutilia msisitizo hiyo rujja. Rujja ni fi'lu madhi mabniyun lilmajhul, fi'lu madhi mabniyun lilmajhul. Al-ardhu naibu al-fa'il marfu au al-maf'ul alladhi lam yusamma fa'iluhu wa huwa marfu wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun ala akhirih. Rajja maf'ul mutlaq litawkid yuakidu al-amil. Maana yake pindi ardhi itakapotingishwa mno, sio mtingishiko wa kawaida, sio mtingishiko wa kawaida kwamba kitu kinatingishika kidogo, hapana. Mtingishiko, wewe angalia mwenyewe Allah anavyoeleza katika surati Zalzala, idha zulzilatil ardu zilzalaha. Pia imekuja kwa taukidi, zilzalaha ni mafuulu mutlaq ambayo pia yufidu taukidi. Pindi ardhi itakapotingishwa mno kwa nguvu kubwa, wa akhrajatil ardu athqalaha, itapelekea mpaka ardhi itatoa vile vilivyomo kwenye tumbo lake, mizigo yake ile itatoka. Tulizungumza hapa, ulama wanasema ardhi itatoa wafu waliozikwa, ardhi itatoa madini yaliyo ardhini, ardhi itatoa athqalaha, mizigo yake yote, kama anavyosema Allah, idha as-samaa'u shaqqat wa adnat li rabbiha wa huqqat wa idha al-ardu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat. Ardhi itakapokunjuliwa na Allah siku ya Kiyama, wa alqat ma fiha wa takhallat, ardhi itavitupa vyote vilivyo ndani ya tumbo lake, alafu itabakia nyeupe, haina mizigo, vyote tatoa. Alqat ma fiha, vyote vilivyomo ndani ya ardhi. Ardhi kwa mtingishiko wa yule wa siku ile itavitupilia mbali huko, pia toka huko, toka huko, wa khallat, alafu itabakia haina kitu. Haya, kama ardhi inatoa vitu vyake hivyo, wewe kijimwanadamu uliokuwa juu wasalimika na nini? Utakuwa na utulivu wa moyo? Utatafuta chakula, utasema haya ni mabadiliko ya hali ya hewa tu, yatakaa vizuri. Lazima kila mmoja atapagawa, lazima kila mmoja atapagawa. Allah tuhifadhi, atufanyie wepesi. Kwa hiyo anasema idha rujjatil ardhu rajja, ay idha zulzilat zilzalan anifa, pindipo ardhi itakapotingishwa mtingisho mkubwa, watarabat ittiraban shadida, na ikatikisika mtikisiko wa kisawasawa, bihaithu yanhadimu kullu ma fawqaha min bina'in shamikh, kwa wakati ambapo litavunjika kila jengo lilokuwa juu ya ardhi litavunjika, hata ilikuwa madhubuti kiasi gani, vyote vitavunjika. Qala almufassirun turajju kama yurajju as-sabiyyu fil mahdi, ardhi itatingishwa kama mtoto mchanga anavyotingishwa kwenye kile kitanda cha watoto kile cha kama bembea kile, pya pya pya, ndio ardhi itakofanywa hivyo hivyo. Kutabakia nini sasa? Kama mtoto anavyotingishwa kwenye kitanda kile. Zamani tulivyokuwa wadogo sisi tulikuwa tunaingizwa vitanda vya bembea vile, watoto wadogo. Watoto wa siku hizi siwaoni hivyo, wana mambo yao nao. Lakini kuna kitanda maalum mtoto mchanga anaingizwa humo, akilia basi afanywe hivyo, basi ardhi nayo itatingishwa hivyo hivyo, haina utulivu. Wayankasiru kullu ma fiha min jibalin wa husun, na vitavunjika vunjika kila ambacho kiko juu yake katika milima na hata ngome zilizojengwa kwa madhubuti zitavunjika. Madamu kiko juu ya ardhi, hakuna kitakachosalia. Yauma tubaddalu al-ardu ghaira al-ardi was-samawati, siku ardhi itakapobadilishwa, si ile ardhi iliyozoeleka, na hata mbingu nazo pia zitabadilishwa. Bado kuna mwanadamu atatia shaka? Hakuna atakayetia shaka. Laisa liwaqa'atiha kadhiba, hakuna atakayekadhibisha kutokea kwake hicho kiama, hayupo.
Wabussatil jibalu bassa, na pindi itakapobondwa bondwa milima, imekuja kwa taukidi vile vile. Bassa ni mafuulu mutlaqa, kwa sababu bussa ni fi'lu madhi mabniyu lilmajhuli wa ta'u alamatu ta'nith, aljibalu fa'il, bassan mafuulu mutlaq mansub litawkid. Na pindi vile vile milima itakapo pondwa pondwa, futita taftitan, itakapobondwa bondwa ile milima ikawa imesagika sagika, hatta sarat kadaqiq almabsus, mpaka milima ile ikawa kama unga ambao umebondwa bondwa, unga ule ambao umechungwa umekuwa laini, ndivyo milima itakavyokuwa. Maana yake hakuna mawe mawe, itabondwa bondwa kabisa, itakuwa sambarara. Wayasalunaka anil jibal, Allah anamwambia Mtume, wanakuuliza, wanaulizia wao kuhusu milima siku ya Kiyama itakuwaje? Qul yansifuha rabbi nasfa, waambie milima yote Allah tabaraka wa taala ataivunja vunja na kuisaga saga, alafu ardhi inakuwa ni tambarare moja kwa moja, hamna mwenuko wala hamna bonde, tambarare. Kama atatokea mwenye uwezo wa kuona hapa na Unguja, hapa na Dar es Salaam, kama angelikuwa na mtu na uwezo angeona, kwa sababu ardhi yote iko tambarare. Mazingira yale ambayo tumeyazoea siyo kabisa. Wabusatil jibalu bassan, na pindi milima itakaposagwa sagwa, fakanat haba'an mumbatha, na ikawa na kugeuka kama vumbi ambalo lenye kutawanywa. Maana yake milima ilivyo itakuwa kama vumbi mumbatha ambalo linatawanyika. Mumbatha min imbatha yambathu imbitha, maana kama vumbi lenye kutawanyika, kuonyesha kwamba haitosagwa sagwa ikawa madongedonge ya mawe. Kama vile vumbi au unga uliochungwa, kama vile unga uliochungwa, yani unga kabisa. Milima yote imekuwa unga, kwa sababu hii taukidi iliyokuja inaonyesha ni hivyo. Wabusatil jibalu bassa, itasagwa sagwa, itakuwa kama unga uliochungwa, kama vile vumbi. Vumbi halina uzito, tumeona kutokana na vile nafaka ilivyosagwa. Ukifanya hivi lile vumbi linavyoenda, kwa sababu ya ule kusagwa kwake vizuri, ndivyo milima itakavyosagwa sagwa na Allah tabaraka wa taala siku hiyo. Fakanat haba'an mumbatha, ikawa ni unga ambao utawanyika. Wa kuntum azwajan thalatha, na nyinyi mtakuwa ni watu wa aina, makundi ya aina tatu. Wa kuntum azwajan, azwajan ndio khabaru kana mansub, thalathatan ni na'tu ala azwajan, ndio sifa yake. Na nyinyi maana yake siku hiyo azwajan thalatha, mtakuwa makundi ya aina tatu siku ya Kiyama. Kinapotokea Kiyama, basi watapatikana direct au automatical, yatapatikana makundi matatu katika wanadamu. Kundi la kwanza Allah anasema fa ashabul maimanati, ni watu wa kuliani. Ma ashabul maimana, ni wanani hao au ni hali gani za hao watu wa kuliani? Ma isfahamia, tumeelewana? Ma istifhamia mabniyu ala sukun fi mahali rafi mubtada, Ashabul maimana khabaru mubtada. Fa ashabul maimana ni watu wa kuliani. Ma ashabul maimana, ni hali gani watakokuwa nazo watu wa kuliani? Manake zitaelezwa hali zao za watu wa kuliani, watakuwa ni watu wa aina gani, watakuwa na mambo ya aina gani watakopewa na Allah, watakuwa na sehemu gani ambazo watakaribishwa na Allah akhera, wana mambo yao hao. Kundi la kwanza. Wa ashabul mash'amati, na watu wa kushotoni, wengine watakuwa ni watu wa kushotoni, kundi la pili. Ma ashabul mash'ama, ni hali gani ambazo za watu hao wa kushotoni siku hiyo ya Kiyama, ni hali gani watakazokuwa nazo watu wa kushotoni, ambao ni wale watu ambao hata vitabu vyao watapewa kwa mikono ya kushoto. Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabia wa lam adri ma hisabia ya laitaha kanat alqadiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya. Kishapewa kitabu chake mkono wa kushoto, kashajijua yeye kundi lake la watu wa kushotoni. Ama wale waliopewa kitabu cha kuume kwa mkono wa kuumeni, fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ha'umuqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fahuwa fi 'ishatin radiya. Kwa kupewa kitabu chake kwa mkono wa kulia, automatically amejitambua kwamba yeye ni katika watu wa upande wa kulia, watu wa kheri. Allah tujalie katika hao. Kwa hiyo kundi la pili ndo hili, wa ashabul mash'amati, na watu wa kushotoni. Ma ashabul mash'ama, ni hali zipi watakazokuwa nazo watu wa kushotoni? Wasabiquna sabiqun, wasabiquna as-sabiquna, na wenye kushindana mno katika kheri. Hili ni kundi la tatu, wale wenye kushindana mno na kheri. Wametofautiana ulama katika irabu ya hii aya, wasabiquna as-sabiqun, wengine wakasema as-sabiquna thani tawkid lisabiquna al-awwal. Hii sabiquna ya pili imekuja kutilia msisitizo ya hiyo sabiquna ya mwanzo. Kama mtu akasema Allah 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 Allah, hii ya pili, Allah ya pili ni taukidi ya Allah ya mwanzo. Kwa hiyo irabu yake ni taukidi ala sabiquna al-awwal. Lakini wapo waliosema kwamba hapana, wasabiquna al-awwal hadha mubtada, as-sabiquna thani hadha khabaru mubtada. Wasabiquna maana yake ni mubtada marfu wa alamatu raf'ihi thubutu nun au jamu mudhakkar salim. Sabiqun mubtada marfu wa alamatu raf'ihi alwaw niyabatan an dhamm li'annahu jamu mudhakkar salim wan nunu iwadun an tanwini fil ismi al-mufrad. As-sabiquna khabaru al-mubtada marfu wa alamatu raf'ihi alwaw niyabatan an dhamma li'annahu jamu mudhakkar salim wan nunu iwadun an tanwini fil ismi al-mufrad. Wametofautiana katika i'rab, lakini kwenye maana imebakia vile vile. Wasabiquna sabiquna, na wale wenye kushindana mno katika kukimbilia kheri. Hawa ni kundi lao, nao watakuwa na kundi lao maalum siku ya Kiyama. Wale wa kuumeni ambao ni watu wa kheri, lakini si sawa na wale waliokuwa wakishindana katika kheri. Walikuwa na kheri zao wakifanya, nao pia wametoka kwenye kundi la kushoto, wako huku kwenye kuume. Hawa kushotoni ni wale ambao wataingia motoni. Allah tuhifadhi na moto, kama ambavyo aya mbeleni zitakuja elezea hizo. Wasabiquna sabiqun, Allah anasema Hadha huwa sinfu thalith min alazwaji thalatha wasabiquna ila alkhairati walhasanat, ambao walikuwa wakishindana katika kheri na mambo mazuri. Humu sabiquna ila an-naimi waljannat, vile vile watakuwa ni wenye kuharakishwa na kupata pepo za juu. Ulaika almuqarrabun, Allah anasema hao sabiquna, hao ni wenye kukurubishwa katika neema za Allah, kukurubishwa na Allah tabaraka wa taala. Hao ni wenye kukurubishwa na Allah tabaraka wa taala. Fi jawarihi wa fi dhilli arshihi, watakuwa kwenye ukaribu na Allah, watakuwa kwenye kivuli cha arshi yake. Wa dara karamatihi, watakuwa kwenye nyumba ya karama zake, kwa sababu duniani walikuwa ni mutasabiquna fil khairat, walikuwa hawaoni kheri isipokuwa ushindana kuifanya kheri hiyo, hawaoni jema isipokuwa uharakisha kulifanya jema hilo. Kwa hiyo kwa fadhila zake Allah atawasogeza karibu nao, alafu ataweka karibu ya kivuli cha arshi, yauma la dhilla illa dhilluhu, kama ilivyokuja katika hadithi sahihi, sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yauma la dhilla illa dhilluhu, watu saba ambao Allah atawekea kivuli siku ya Kiyama, siku ambayo haina kivuli isipokuwa kivuli chake. Allah tujalie katika hao. Ulaika almuqarrabun, hao ni wenye kukurubishwa kwa Allah tabaraka wa taala. Fi jannati naim, watakuwa katika mabustani ya neema. Jannati alkhuldi, mabustani ya milele. Yatamattauna fiha, wakistarehe humo. Tumeelewana eh? Hii au hili ndio kundi la juu kabisa katika kupata fadhila za Allah tabaraka wa taala. Wasabiquna fastabiqul khairat, zimekuja aya nyingi kutuambia tuingie kwenye kundi hili. Fastabiqu alkhairat, kimbilieni khairi, maana mkikimbilia khairi mtaingia kwenye hao sabiquna sabiqun. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin. Fanyeni haraka, harakishieni kutafuta msamaha wa Allah na kuitafuta pepo kwa haraka. Maana yake ni musabaka. Usiwe goigoi kwenye kheri, usiwe goigoi. Kwa kuichangamkia kwako kheri, Allah atakuingiza kwenye kundi hili. Ni kundi la watu wa juu kabisa wenye heshima ya hali ya juu, sabiquna al-awwal, sabiquna sabiqun. Ulaika almuqarrabuna fi jannati an-na'im, katika mabustani ya neema. Thullatun min al-awwalin, Allah anasema hao sabiquna sabiqun ni kundi kubwa kutoka na wale waliotanguliwa mwanzo, katika waliopita mwanzo. Wa qalilun, na ni kundi dogo, min al-akhirin, kwa wale ambao walikuja baadaye. Qala al-Qurtubi, Imamu al-Qurtubi anasema wasummu qalilan bilidafati ila man kana qablahu, hili kundi lilokuja kuchelewa limeitwa chache ukilinganisha na wale waliopita kabla yao. Lianna al-anbiya al-mutaqaddimina kanu kathra, manabii waliopita walikuwa ni wengi. Fakathura as-sabiquna ila al-imani minhum, wakawa wengi wale walioshindana katika imani miongoni mwao. Fazadu ala adad man sabaqa ila at-tasdiqi min ummatina, na wakazidishwa idadi wao na wale ambao wameshindana kusadikisha katika umma wetu. Qala al-Hasan sabaqu min man madha akthar min sabiqina, walishindana waliopita wengi kuliko walioshindana sisi. Kisha akaisoma hii aya, wasabiquna as-sabiqun ulaika al-muqarrabun fi jannati an-na'im. Allah tujalie katika hao. Thullatun ay jamaa, thulla bimaana jamaa, ni kundi.
Kubwa, minal awwalina, katika wale wa mwanzo waliopita, wa qalilun, na kundi dogo, minal akharin, kwa wale waliokuja baadaye. Hao sabiqun, hiyo ndio roho. Naam, ala sururin maudhuna, wakiwa juu, wakiwa wamelala juu ya vitanda ambavyo vimenakshiwa vizuri, vimefumwa vizuri. Ai mansujatun biqidhbani dhahabi, vitanda vilivyofumwa vizuri na manguo ya dhahabu. Murassaatun bidurra wal yaqut, ambavyo vimepakwa pakwa yaquti na dur, ni aina madini haya. Ala sururin maudhuna, wakiwa juu ya vitanda na masofa yaliyonakshiwa vizuri. Hao sabiquna sabiquna, tuwazungumzie hao, tuelewana. Bado hatujaingia kwa kina nani, ashabu yamin, wala hatujaingia kwa ashabu shimali. Hapa tuwazungumzia wasabiquna as-sabiqun ulaika almuqarrabun fi jannati an-na'im thullatun min al-awwalin wa qalilun min al-akhirin ala sururin mawdhuna muttaqiina fiha, au tumeruka muttaqiina alaiha mutaqabilin. Ahsante. Watakuwa juu ya masofa na vitanda vilivyonakshiwa vizuri, vilivyofumwa vizuri, mashuka yake yamepambwa na dhahabu na yakuti. Muttaqiina alaiha, hali ya kuwa watakuwa wameegemea kwenye masofa hayo na vitanda hivyo. Mutakabilina, wakiangaliana uso kwa uso. Huu ni ukahaji wa kipeponi. Hakuna peponi mtu atakayemwangalia mwenzie chongo yake. Watu waangaliana, kila mmoja aona mdomo wa mwenziwe. Sio kama huku duniani mkiambiwa njoni mkae, basi kuna mmoja atatafuta akae nyuma ya mwenziwe, sijui atakaangalie nini huko nyuma. Kuna nini huko nyuma? Kuna watu hawataki kukaa kabisa mbele, taka huko nyuma aone, sijui atakafananisha vichogo vya wenziwe. Lakini mkao wa peponi ni mkao wa kila mmoja kumuona mwenziwe mdomoni mwake na usoni mwake. Muttaqiina alaiha mutaqabilin, yuqabilu hadha bihadha, wajhan biwajhi, uso kwa uso. Hakuna kwamba huyu kazungumza sikumsikia kwa sababu kanipa kichogo. Watu wanakaa hivi, kila mmoja muona mwenziwe. Ai wujuhu ba'dihim ila ba'dhi, nyuso za baadhi yao zinaangalia baadhi yao ya wengine. Laisa ahadun waraa ahadi, hakutokuwa na yoyote nyuma ya mtu yoyote, hakutokuwa. Wa hadha adkhalu fi sururi, na mkao huu ni mkao ambao unaingiza zaidi furaha kwenye moyo wa mtu, kwamba sote tuwaonana basi tufurahiana. Ni mkao wa kila mmoja kumfurahia mwenziwe. Wa akmalu fi adabi aljulus, na ni mkao ambao unachunga adabu za majlis, kwamba sote tukiwa tuangaliana hivi basi inakuwa kuna adabu imepatikana katika baraza hili. Yatufu alaihim wildanun mukhalladun, wakizungukiwa wao na watoto wadogo mukhalladuna, ambao watabakishwa kwenye maumbile yao ya utoto siku zote, maisha yote ya peponi. Vijana wadogo kabisa ndio wanawatumikia mule. Yaduru alaihim lilkhidma, wakiwazungukia kuwapa huduma. Atfalu min nadharati siba, vijana wadogo, watoto wadogo ambao bado wako kwenye utoto. La yamutuna wala yahramun, hawafi wala hawazeki hao, mukhalladun. Qala Abu Hayyani usifu bilkhuld, wamesifiwa hao kwamba Watakuwepo muda wote kwenye hali moja. Wa in kana kullu man fil janna mukhallad, japokuwa wote watu watakuwa peponi watakuwa hivyo hivyo kwenye hali moja, at least kama rika la miaka 33 hivi watu wa peponi, rika la kama la miaka 33, si bado kijana wewe, na ule ujana ndio umekolea pale, ule ukijana ndio umekolea. Maisha yako yote uzeeki, maisha yako yote huugui, maisha yako yote huendi haja, maisha yako yote wewe upatwi na huzni. Wanazana ma fi sudurihim min khillin ikhwana, watu wataishi kwa kufurahiana kule, watu wote ni ndugu na wale wanaokutana nao. Kwa hiyo ni hali ambayo Allah atatuacha nayo hivi, atujalie katika hao. Na wale wahudumu nao watabakia kwenye utoto, kana kwamba kuna discipline fulani hivi, kwamba wale wabakie kwenye hali yao, watumikie nyinyi ambao ni wakubwa kwao. Ndio maana hawakui wale siku zinavyoenda za akhera, lakini wako kwenye umbile lile lile na nyinyi mko, hawawafikii kwenye umri wenu na wala nyinyi hamrudishwi chini kwa na umbile lao. Yatufu alaihim wildanu. Wildanu ni jamu ya walid, sio jamu ya walad. Tuelewana? Ni jamu ya walid. Mukhalladuna imekuja kwa mafuulu mabniyu lil maf'ul. Mukhalladuna maana yake watabakishwa kwenye hali yao hiyo hiyo siku zote za utoto na kuwatumikia watu wa peponi. Bi aqwabin ay yatufu alaihim wildanun mukhalladun, watawapitishia wao watoto waliokuwa kwenye hali moja hiyo hiyo siku zote. Bi aqwabin, watawapitishia vikombe. Aqwabu ni jamu ya kubu. Kubu ni kopo lile ambalo halina mdomo au kikombe ambacho hakina mdomo, sio kama birika. Kikombe, watapishiwa kikombe. Na tunapozungumza kikombe haina maana ni kikombe kitupu. Itlaqul hal bi iradati almahal, imezungumziwa kikombe lakini nakusudiwa kile kinachobebwa na kikombe, maana yake ni vinywaji hivyo watapitishiwa. Yule ataka tangawizi ataletewa na kijana, yule ataka juisi ya pera ataletewa na kijana, yule ataka mushakal ataletewa mushakal, yule sijui ataka nini. Biakwabi, watapitishiwa, watazungushiwa vikombe. Wa ka'sin min ma'in, na glasi ya pombe pia watapitishiwa na vijana. Ma'in bimaana alkhamr, ay wa ka'sin min khamrin ladha, watapitishiwa vile vile na glasi za pombe ambazo zina ladha. Jariyatun min alulum, ambayo pombe hiyo ni mto na chemchemu ambayo zinapita kule. Wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin, kama Allah tabaraka wa taala amesema, peponi kutakuwa na mito ya pombe ambayo huna haja ya kufanyia nini, kupata tabu, wewe wachota tu, au vijana wanachota tu wanakuletea. Lakini pombe hiyo ladhatin lisharibin, ina ladha ya ajabu. Imekuja kwa nakra, ladhatin lisharibin, ina ladha ya ajabu kwa mnywaji. Ni tofauti kabisa na pombe ya dunia ambayo haina ladha kwa mnywaji, bali wenyewe wanasema twanywa kwa sababu tupoteze mawazo. Mlevi akwambia mimi nanywa pombe bwana niondoe mawazo. Ni kweli aondoa mawazo, kwa sababu hasimamii vizuri familia yake, kweli ajikojolea njia njia, aondoa mawazo kweli. Hivi waweza ukajikojolea njia njia usiwe na mawazo ukatafuta tiba wewe kwamba mimi mtu mzima najikojolea njia njia, lazima uwe na mawazo. Lakini akwambia mimi naondoa mawazo, na kweli pombe ya dunia ukinywa ya kuondoa mawazo.
Una uwezo wa kujenga, ufikirii tena kujenga, wewe wafikiria tu saa ngapi itafika jioni uende baa. Una mawazo kweli. Una baba na mama wapata shida, na wewe una uwezo, wewe ufikirii, una mawazo, kwa sababu pombe za kuondoa mawazo kweli, Allah tuhifadhi. Lakini sio pombe ya akhera. Pombe ya akhera kama ambavyo tutaona Allah alivyoisifu, haiondoi mawazo kwa mtu, haiondoi mawazo. Pamoja mawazo mabaya kule hakuna, lakini haina sifa hiyo ya kiduniani hata pombe yenyewe. Kwa hiyo Allah anasema yatufu alaihim wildanun mukhalladun biakwabin wa abariqa, tumeruka wa abariqa, na watawazungushia vile vile mabirika. Abariq jamu ya ibrik, mabirika yale yenye vinywaji nayo yapitishwa mle. Wataka chai ya maziwa, wataka chai ya tangawizi, wataka alkasus au wataka nini? Bi abariq wa kasi min ma'in, na vile vile watazungushiwa na glasi za pombe. Min hapa sio litab'id, ni min libayani aljins. Wa ka'sin min jinsi ma'in. Wallahu a'lam. La yusaddauna anha wala yunzifun, hawato pata maumivu ya kichwa kutokana na pombe hiyo, wala yunzifun, wala pombe hiyo haitowaondolea akili na mawazo. Pombe hiyo ya akhira, la yusaddauna anha min as-sadaa, hawato umwa na kichwa kwa kunywa pombe hiyo, wala yunzifun, na wala hawataondokwa na akili. Akili zao zitakuwa madhubuti, akili zao zitakuwa ziko salama. La yaskarun, hawatolewa. Fatadhhaba biuqulihim ka khamri dunya, hawatolewa zikaondoka akili zao kama wanaokunywa pombe ya duniani. Qala Ibn Abbas radiyallahu anhu, fil khamri arba khisal, katika pombe kuna mambo karibia manne katika pombe hii ya kidunia. Ya kwanza ni asuku, ni mtu kulewa anapokunywa pombe hii ya dunia. Jambo la pili ni asuda, mtu kupata ugonjwa wa kichwa au kupata kugongwa na kichwa wakati mwingine. Jambo la tatu walqayu, kujitapikia. Jambo la nne albaulu, kujikojolea. Kujikojolea hasa wale wanaoanza wale mpaka kujiarishia, wanajiarishia, sio kujikojolea. Mimi naongeza la tano, hata kujiarishia wajiarishia. Uweza ukapishana na mlevi, uweza ukasema umepishana na choo kimechatembea mjini. Huyu ni mtu au choo huyu? Kumbe kashautwika huko. Hii ndio aibu ya pombe ya dunia. Lakini jengine la pombe la dunia ni mtu kutokuwa na adabu. Mlevi haoni haya kukojoa mbele ya mkwewe, akafungua zipu akajisaidia mbele ya mkwewe, alafu asubuhi akwambia, ah bwana, pombe zile nini jana bwana alijisaidia mbele ya mkwe wangu. Achana na huo upumbavu, huo ni upumbavu. Kitu cha kuondoa maarifa, cha kuondoa utu wako. Mwanadamu ni kiumbe aliumbwa na utu, lakini pombe kawaida inamuondolea mtu utu. Yaani ukionekana hata ukisema jambo la kheri, mlevi yule, mlevi yule, yaani ndio itakuwa ni slogan yako wewe. Utakachofanya mlevi. Hata kama siku hiyo ulifanya kiubinadamu, lakini si mlevi yule, yule jamaa mlevi yule, kawaida yake. Kwa hiyo ule utu mtu anajipokonya. Yaani utafute pesa zako, alafu pesa zako hizo zikuondolee heshima kwenye jamii yako, lakini kigezo kwamba naondoa mawazo. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na kilevi hiki.
La yusaddauna anha wala yunzifun, kichwa kwa kunywa kinywaji hicho wala hawataondokewa na akili. Wa fakihatin, na watapitishiwa matunda vile vile. Yote hiyo ni atfi na atfi ya kule. Wayatufu alaihim wildanun mukhalladun biakwabin wa abariqa wa ka'sin min ma'in la yusaddauna anha wala yunzifun. Wayatufu alaihim wildanun mukhalladun bifakihatin mimma yatakhayyarun, vile vile watapitishiwa na vijana hao matunda miongoni mwa wale ambayo wanayataka. Mtu aliyoyachagua na kuyatamani ndio ambayo ataletewa matunda hayo. Kwa sababu gani? Lianna nufusuhum tashtahihi likathratiha wa tanawu'iha, kwa sababu nafsi ile inachotaka ndio itakacholetewa, kwa sababu matunda yako mengi na yako ya namna mbalimbali. Kwa hiyo sio tunda tu. Kama umefika hoteli umeletewa ndizi, umewekewa menyu yako pale, umechagua chakula, lakini unaletewa matunda, alafu unaletewa ndizi au chungwa, na wala wewe labda si mshabiki wa hivyo. Lakini peponi kuna matunda ya aina mbalimbali. Kuna matunda mpaka ambayo hujawahi kuyasikia yapo, na utayapenda kuliko hayo uliyokuwa ukiyapenda ulimwenguni. Walahmi tairin mimma yashtahun, na vile vile watapitishiwa nyama za ndege miongoni mwa nyama zile ambazo wanazipenda na kuzitamani. Walahmi tairi, baadhi ya ulama wanasema nyama ya ndege ni nyama iliyokuwa salama zaidi, kama ilivyokuwa nyama ya nini, ya samaki. Watastakhrijuna, anasema Allah tabaraka wa taala, watakuluna minhu lahman tariya, na kula kutoka baharini nyama iliyokuwa salama na nzuri zaidi. Na huku nako anasema walahmi tairi mimma yashtahun, na nyama za ndege katika zile ambazo mnazipenda. Maana yake kuku, bata na ndege wengine, hawa ni wanyama ambao hawaleti maradhi kwenye miili. Achaneni na haya ya kupigwa masindano haya, hatuzungumzi hao. Haya majikuku ya wiki moja tayari wala. Jikuku ukileka hapa enda zako Pangani ukarudi alijainua hata mguu mmoja kusogea mbele. Bado tutafundia fundia. Kuku ni yule ambaye lazima utoke jasho kumshika. Tukimwachia hapa tutapigana vikumbo wenyewe hapo, mara kapita kwenye kwapa, kapita kwenye mguu, katoka kwa huyu kenda huku, mpaka mkimshika mmechoka. Yule ndo kuku. Lakini kuku wa kuishi siku mbili, siku ya tatu aliwa, ni madawa ndio wanamfutuza vile, sio hao waliotajwa kwenye Qur'ani hao wa madawa. Hawa ni wale ambao wako salama, hawana madawa. Wala hamitairi, na nyama ya kuku, maana kuku pia ndege. Tumeelewana eh? Kwa hiyo tutakuwa na nyama hizo za ndege, mima yashtahuna, katika vile ambavyo nyama zile ambazo mnazipenda. Maana yake mnazipenda, kuna mwingine apenda bata, mwingine apenda kirenyenze, mwingine anapenda tetere, mwingine anapenda kuku. Mima yashtahuna, sio kwamba wote wapenda kuku. Kuna mwingine bata kwake yeye ndio nyama ya ndege anayoipenda. Kuna mwingine nyama ya kanga ndio anaoipenda, mima yashtahuna. Kuna mwingine nyama ya kerenyenze ndio anaoipenda, mwingine nyama ya fungu ndio anaoipenda, mwingine nyama ya kipugi ndio. Mwawajua hao eh? Aina ya ndege tu mtu mzima. Wengine bataziwa, batamzinga wale hivi hivi. Mima yashtahuna, katika vile ambavyo mnavipenda katika hizo nyama za ndege. Sio kwamba waletee watu huyu, yule unaompenda ndio waletewe. Mimi nataka kuku. Baadhi ya ulama wanasema wala husemi, ukishatamani vitu vimejiseti. Ukishatamani hata humo kwenye mahoteli yao ya nyota 5 hiyo haipo. Hayo mahoteli mnayosikia ya nyota 5, setting hiyo haipo, kwamba ukitamani tu kimekuja, haipo. Labda uminye switch, maana waweza ukaingia kwenye hoteli, kwenye chumba
Ukakuta hamna kitanda, hamna kitanda. Sasa kama ndio hivyo hujui, waweza ukalala chini. Kumbe vitanda vimo. Huko wamefika. Wewe umepewa kadi yako ile, hata mlango pia unafunguliwa na kadi. Nafikiri kwetu tushafika sasa hivi. Mlango ule unafunguliwa na kadi, unapitisha kadi kwenye mlango, kupeleka hivi basi mlango umefunguka, waingia. Na kadi hiyo hiyo ndio itakuwa washataa humo ndani, kadi hiyo hiyo ndio itakotoa kitanda kiko wapi humo humo ndani. Sasa haya, wewe umeenda mara ya kwanza ndio hapo sasa wala la kusimama, waweza kusema sema huku chini kwa zima, afadhali simame bwana, au umeleta chumba kina kitanda huko eh? Hiyo wamefikia, lakini ile kufikia kwamba watamani sasa nile chakula fulani basi uone kimeletwa hicho hicho, haya ni ya peponi tu, hayo ni ya peponi tu ambayo Allah tabaraka wa taala atawaneemesha wale ambao atawapa pepo yake. Allah tujalie katika hao. Walahmi tayrin mimma yashtahun, na watapitishiwa nyama za ndege miongoni mwa zile ambazo wanazipenda. Wa hurun inun, na watakuwa na mahuru laini katika pepo hiyo, nao pia itakuwa ni miongoni, maana washashiba sasa hao, si ndivyo eh? Allah katika ufundi wake kamshibisha kwanza mtu wa peponi, alafu amletea sasa shashiba sasa. Allah anasema hurun inun, na watakuwa vile vile na mahuru laini. Tulioelezea sana hawa kwa nini wameitwa hivi Hurun ni jamu ya haura na inun ni jamu ya aina, mwanamke mwenye macho meupe meusi mno, mboni zake macho makubwa, mwenye macho makubwa, si ukubwa wa kutisha ule kama wa nini, kama jicho la toka, maana unaweza kuona mtu ana jicho kama akakutishia, sio hayo, ni yale macho ya urembo ambayo Allah kawapamba ukubwa wao ni ule wa urembo, sio ukubwa wa kukutisha wewe ukaona akikuangalia utakuwa ukimbie pepo yako, haitokei hivyo, bali akikuangalia ndo waliwazika zaidi na kutamani zaidi kumtamani yeye. Macho yao yako hivyo, ya macho ya kike, umeelewana eh? Sio macho yale ambayo yanamtisha mtu. Kwa hiyo Allah anasema wahurun inun, na humo watakuwa na mahuru laini ka amthali lu'lu'il maknun, kama mfano wa lulu ambazo zimehifadhiwa vizuri kwenye asdafi zake, kwenye chaza zake. Lulu ile ikihifadhika kwenye chaza ile inakuwa iko sildi. Tumeelewana eh? Iko sildi. Yani hapa kuna kinaya ambayo Allah tabaraka wa taala ameyazungumzia hayo sana kwenye sura iliyopita, lam yatmithuhunna insun qablahum wala janu. Kule amezungumzia saraha, lakini huku anazungumzia kwa fumbo kidogo, ka amthali lu'lu'il maknuni fi safa, walivyokuwa wazuri wasafi, hawajaguswa, kama vile lulu ambayo imehifadhika kwenye chaza yake, haijaguswa, safi kabisa. Jazaan bima kanu ya'malun, hali ya kuwa hayo ni malipo watapewa as-sabiqun as-sabiqun bima kanu ya'malun, kwa sababu ya yale waliokuwa wakiyafanya walipokuwa duniani katika ibadati, katika hasanati, katika mambo ya khairati, yote yale mtu alijinyima usingizi wake kwa sababu ya kuswali usiku kumridhisha Mola wake. Mtu aliacha vinywaji vyake na chakula chake mchana kwa sababu ya kufunga kumridhisha Mola wake tabaraka wa taala. Mtu alichuma mali zake kwa jasho lake, lakini akatoa sadaka, akatoa zaka. Mtu alichanga pesa zake kwa tabu, akaenda zake hija kufanya matendo ya kheri katika hija. Yote hayo Allah anasema nitakupa haya yote jazaan bima kanu ya'malun, hali ya kuwa ni malipo kwa yale walikuwa wakiyafanya duniani kwa ajili ya kumridhisha Mola wao tabaraka wa taala.
La yasmauna fiha, tumalizie, la yasmauna fiha laghwan, hawatosikia humo upuuzi wa aina yoyote. Nakratu fi siyaqi nafi yufidu al-umum, upuuzi wa aina yoyote, hata ule upuuzi mdogo kushinda yote pia hawatosikia. Peponi hakuna upuuzi, upuuzi ni duniani huku, mkiondoka huku basi imekwisha. Kama vile ambavyo motoni nao ni adhabu tu, hakuna kudanganyana, ni adhabu tu kwenda mbele. Allah tuhifadhi. La yasmauna fiha laghwan, hawatusikia humo maneno ya upuuzi wa aina yote, wala ta'thiman, wala mambo ya kutia dhambi, ya kuleta madhambi hawatusikia. Illa qilan salaman salama, isipokuwa watasikia maneno ya amani, kunadiwa tu amani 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 amani, mtanadiwa hivyo tu maneno. Illa qilan, qila ni masdari ya qala yaqulu, qawlan au qilan, waman asdaq min Allahi qila, ay qawlan. Kwa hiyo unasema qawlan au unasema qila, inakuja masdari yake hiyo. Kwa hiyo illa qilan, isipokuwa itakuwa ni maneno salaman salama, ya kueneza amani amani amani, ndio maneno yalikuwa ya peponi. Allah tujalie katika hao watu wa peponi ambao tumeelezea vipawa vyao watakavyopewa na Allah tabaraka wa taala wakiingia peponi, mambo ya juu kabisa katika mambo watakaoneemeka nayo peponi. Tumwombe Allah tujalie katika hao. Watakaofuata ni ashabu yamini, ma ashabu yamini inshallah. Allah kutuweka wazima, wiki ijayo tutakujaanzia hapa na wao kuangalia Allah amewaandalia nini na wao, kwa sababu nao pia ni watu wa kheri, japokuwa si katika wale sabiquna sabiqun. Tumwombe Allah tabaraka wa taala kwa fadhila zake na karama zake atujalie na sisi tuwe katika sabiquna sabiqun, ili tukazipate neema zake tabaraka wa taala. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.